Bwana, moja kati ya story ambayo imekuwa kubwa sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na hii ambayo inamuhusu Diamond Platnumz. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, alishare video ikimuonyesha akiwa yuko hospitali na watu wengi kujiuliza, huyu jamaa ana tatizo gani bwana? Sasa leo hii kwenye kipindi cha The Switch ambacho kinafanyika pale Wasafi FM Radio, amefunguka mambo mengi sana, lakini kubwa zaidi amefunguka pia kupitia kwa nini video zile za yeye kuwa hospitali zilionekana, na amefunguka ya kuwa yuko na kazi nyingi sana. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ambayo ilimfanya yeye aweze kwenda hospitali, kwani muda mwingi amekuwa akifanya kazi akijituma kuhakikisha mambo yanaenda sawa. Sasa hakuwa na time kabisa ya kujipa nafasi ya mwenyewe kufanya mambo mengine. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram alishare video ikimuonyesha akiwa yuko hospitali kama anaongezewa damu hivi, amewekewa drip. Kwa hiyo ilionyesha Diamond Platnumz hali yake si shwari, lakini yeye mwenyewe amefunguka, yuko sawa, ni tatizo tu kutokana na ukubwa wa kazi ambazo yuko nazo, anafanya sana kazi na ndio maana alitakiwa aende hospitali kwa ajili ya kuchekiwa hali yake yeye anaendeleaje na vitu vingine kama hivyo. So taarifa ni hiyo, Diamond Platnumz yuko fresh kabisa tu, ni tatizo ambalo lilitokana na ufanyaji kazi kwa muda mrefu sana. Hebu niachie comment yako hapo, utakuwa umetisha kinoma noma. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye. Msasa kisasa zaidi.